Lilikuwa limembeba. Alipokutana na Yesu alilibeba godoro akarudi nyumbani. Hey, yaani godoro alilokuwa analitegemea alilibeba. Alipokutana na Yesu alilibeba godoro. Kilichokuwa kimembeba akakibeba baada ya kukutana na Yesu. Kila ambacho kilikuweka chini hakitaendelea kukuweka chini. Ukikutana na Yesu utakiweka chini, wewe utatembea juu. Kilichokuwa kimekushikilia badala ya kukushikilia utakishikilia, utakidharau, maana Bwana ameingilia kati. Ukikutana na Bwana, kilichokubeba utakibeba, kilichokushinda utakishinda, kilichokunyanyasa utakinyanyasa, kilichokusumbua utakisumbua, kwa kuwa umekutana na Bwana. Ndio umuhimu wa uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu. Na nikakufundisha nikakwambia uwe makini, kwa sababu ulimwengu wa roho unatembea kikanuni na taratibu. Ukikosea kanuni na taratibu kwenye ulimwengu wa roho, unaweza usione matokeo ya maombi yako wala matokeo ya imani yako. Ni kwa sababu kanuni hazijazingatiwa. Mara nyingi ninawafundisha maombi ya matamko kwa sababu ninafahamu nguvu iliyopo kwenye maneno yaliyotamkwa. Matamko huwa yana nguvu, na nikufundisha sema iko nguvu katika matamko. Na kwa wale ambao wanaendelea, utaona matokeo. Kwa nini? Tumetamkiwa nasi tunatamka. Usinyamaze. Yaani kabisa mimi nina ujasiri. Hata awe ni nani akinena kinyume na mimi simwachi, ninaliamsha hapo hapo. Akiniambia utashindwa, namwambia si mmoja wa walioshindwa, mimi ni mshindi. Kwa nini? Roho ya kushindwa sio fungu langu. Akiniambia utakwama, namwambia hakuna kukwama, kwa sababu Yesu alikuja kutukwamua. Hayo yatakupata wewe. Ni lazima tujue kanuni za ulimwengu wa roho. Hizo ndizo zinazotembea katika ulimwengu wa roho. Nina watu ambao wanatembea katika hofu. Wanafunzi wengine wako mashuleni wameshatamkiwa na walimu kwamba hautafanikiwa. Nataka nikuambie, futa maneno hayo mbele yake useme. Akisema hutafanikiwa, unamwambia nitafanikiwa. Kwa nini ufanikiwe? Kwa sababu ya kanuni za kiroho. Nawe ni mwana wa Mungu, kufanikiwa ni fungu lako. Sema amen. Kuinuliwa ni fungu lako, ila fuata kanuni na taratibu. Uwe mwaminifu kwa Mungu na uwe mwaminifu kwenye nyakati na likupasalo kutenda. Haleluya. Naomba niingie kwenye somo.